Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika magazetini leo ikiwa ni Jumatano Novemba 22 mwaka 2017. Niwakumbushe tu wale wakazi wa kata 43 ambazo zinatarajia kuingia katika uchaguzi mdogo tarehe 26 mwezi huu kwamba zimebaki siku 4 kufikia siku ya kupiga kura. Mtazamaji wa NEC TV, katika magazetini leo, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema utendaji wa Magufuli waibomoa Chadema. Habari nyingine, wajitokeza kutapeli wanaokwenda kutibiwa meli ya China. Lakini pia kuna habari inayosema 3,000 wawania nafasi 261 za uongozi CCM. Lakini pia katika gazeti hili hili la Habari Leo ukurasa wa 17 kuna makala ambayo inahusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ni wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 22. Tume inasema itamtangaza atakayeshinda na si vinginevyo. Hili ni gazeti Habari Leo. Gazeti Mwananchi, habari kubwa inasema Mugabe abwaga manyanga, ni muda kabla ya bunge kuanza mchakato wa kumng'oa madarakani kikatiba. Habari nyingine inasema aamua kuachana na Muhimbili kufuata matibabu meli ya Wachina. Lakini pia kuna habari inayosema CCM yaipiga ganzi Chadema. Hili ni gazeti Mwananchi katika habari picha pia ikionyesha hapa baadhi ya wanachama waliokuwa wa chama cha Chadema na ACT Wazalendo wakiwa katika mkutano wa halmashauri kuu ya CCM. Ni muda mfupi baada ya kutangaza kujiunga na chama hicho. Ni habari katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema JPM ni kauli yake inasema CCM ni mwiba, asema wasio waadilifu hawana nafasi. Pia kuna habari inasema kumekucha UVCCM, UWT na wazazi. Habari nyingine inasema namshukuru Mungu, asema Sofia Simba, vigogo Chadema ACT wang'oka. Lakini pia habari picha hapa ikimuonyesha aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Sofia Simba ambaye ameomba radhi kurejea katika kurejeshewa wanachama wake. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti Nipashe, habari kubwa inasema Swahiba mwacha Solemba Lowassa. Habari nyingine, siri vikao vya simu kufanyika Ikulu. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha wale wanachama kutoka chama cha Chadema na ACT Wazalendo ambao wamerejea katika Chama cha Mapinduzi. Hili ni gazeti la Nipashe kama linavyoonekana. Mtazamaji wa NEC TV, tukiendelea na gazeti la Mtanzania, habari kubwa inasema bye bye Mugabe kutokea 1980 hadi 2017. Habari hii inasema hatimaye Rais Robert Mugabe alitawala Zimbabwe kwa miaka 37 jana amejiuzulu baada ya kushinikizwa kufanya hivyo kwa zaidi ya wiki sasa. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 7. Lakini pia kuna habari ile ile ya waliojiunga na CCM kutoka wakitokea upinzani. Habari inasema CCM yatikisa upinzani, lakini pia kuna habari picha ikionyesha wanachama hao wakiwa wamevalia kofia za Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kuna habari hapa inasema vigogo kuchuana vikali. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Citizen, habari kubwa ni ile ile ya Mugabe ambayo inasema spika wa bunge atangaza kujiuzuru kwake. Sasa inauliza nini kitakachofuata. Hili ni gazeti la Citizen, lakini pia kuna habari ikisema CCM yawakaribisha wanachama waliojiunga tena. Inasema hawa ni born again, waliozaliwa upya ndani ya chama hicho. Hili ni gazeti la Citizen. Gazeti Daily News, habari kubwa ni ya Rais Magufuli awaonya makada wa CCM ambao ni wala rushwa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ni ile ile ya Rais Mugabe, enzi za Mugabe Zimbabwe Yamalizika, ni kufuatia kujiuzuru kwake. Lakini pia kuna habari inayosema michezo ya kubahatisha katika kasino sasa kutozwa kodi. Hili ni gazeti la Daily News. Gazeti la The Guardian, habari kubwa ni ile ile ya Mugabe hatimaye amejiuzuru. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Mugabe pamoja na mkewe Bibi Grace Mugabe wakati wa enzi zao katika siasa. Habari nyingine katika gazeti la Guardian inasema CCM yawakaribisha Masha na Sofia Simba. Lakini pia kuna habari inasema ni wito uliotolewa kuunganisha nguvu kwa nchi za Afrika katika kupambana na ujangili katika mbuga za hifadhi. Hili ni gazeti la Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa tupitie kwa ufupi yale yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo. Nikianza na gazeti hili la Guardian, habari kubwa inasema timu ya Kilimanjaro Stars yataja wachezaji kwa kipaumbele. Hii ni kauli ya kocha. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema shule za mkoani Morogoro za jikita katika zaonyesha umahiri katika michezo ya kuogelea. Habari za michezo katika gazeti la Daily News inasema ratiba ya ligi kuu yachukua sura mpya. Lakini pia kuna habari nyingine ikisema Azam TV yashinda katika utangazaji michuano ya CECAFA. Habari nyingine inasema JICA, hili ni shirika la maendeleo la Japan limejitosa katika kufadhili maandalizi ya Olympic kwa mwaka 2020. Nikiangalia katika gazeti la Citizen, habari ya michezo inasema madereva wajielekeza katika mbio za magari za Afrika Mashariki. Ni michezo katika gazeti la The Citizen. Gazeti Mtanzania, Chirwa azua hofu Yanga. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mabao matano ya wachanganya Mbeya City. Hili ni gazeti Mtanzania michezo. Gazeti Nipashe, habari kubwa ya michezo inasema Shishimbi Tambwe maafa kwa Prison, Lwandamina asema uwepo wao utaongeza makali Jumamosi na kuwapa uhakika. Lakini pia kuna habari katika gazeti hili la Nipashe ya michezo inayosema Yanga yaichongea Lipuli kwa Simba. Ni michezo katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru michezo, habari kubwa inasema Yanga mambo safi. Habari nyingine inasema Juventus kulipa kisasi kwa Barcelona leo. Hili ni swali. Lakini pia kuna habari inayosema kocha Matola aitambia Simba. Hii ni michezo katika gazeti la Uhuru. Gazeti Mwananchi, Kichuya ajibu injini za Simba Yanga. Lakini pia kuna habari nyingine inasema fedha zimemaliza mzozo wa Yanga na Azam FC. Ni michezo katika gazeti Mwananchi. Nikimalizia na gazeti la Habari Leo, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa inasema Pluijm aichongea Simba kwa Lipuli. Lakini pia kuna habari inayosema Prisons yaionya Yanga. Ni michezo katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio umefika mwisho wa mapitio ya magazeti kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe tu kwamba zimebaki siku 4 kuelekea uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43 za Tanzania bara. Asante na asubuhi njema.